Unipata, atakwambia mimi ni mwanafunzi. Ah, unasoma nini bwana? Mimi nasoma nili bana, accounting. Okay. Ah, kwa nini uchague hiyo course? Ah, mimi napenda sana kuhesabu hela. Au mimi bana nilifeli nikaamua nifanye. Sasa unapata point yangu eh? Hiyo inaitwa occupation. Unipata? Okay, sawa, form, sawa. Unaenda kwenye R, recreation. Mambo mtu anapenda nini? Unipata? Wewe unafurahi, unavutiwa na nini sana huku duniani? Yaani unapenda mchezo gani? Unapenda timu gani? Unipata? Unapenda kwenda beach. Si unapata point yangu eh? Mtu atakwambia unapenda muziki, si unapata? Hiyo ndio recreation. Unaweza mkajikuta mmeongelea kuhusu muziki tu. Unipata? Unipata? Alafu ile M ya mwisho ni motivation au money. Motivation maana yake wewe ndoto yako ni nini? Anakwambia mtu ndoto yake, anakuelezea mimi bana ndoto yangu ni hii hapa. Au kitu gani kinakufanya wewe unaenda kazini kila siku? Kinakusukuma. Ah, mimi watoto wangu bana. Hiyo ndio motivation yake yeye inayomvutia kwenda. Hizo ni vitu basics ambavyo unaweza kuongea na mtu sehemu yoyote ile. Wengine motivation yao ni afya zao. Kama yule mama pale tuko naenda hela, afya yake ndio kitu zaidi cha kwanza. Ulipa wewe mwenyewe hapa sasa hivi ni afya yako, sio hivyo? Umeona sasa hiyo ni motivation inafanya uishi. Kwa kila mtu ana motivation yake. Kuna wengine wanataka, kila mtu ana kitu chake. Kwa hivyo vitu ndio unatakiwa uviongelee na watu wako unapokutana na mtu kule duniani. Kwa hiyo kuna watu wengine wanajikuta wanakutana na mtu, ah, mambo vipi bro, safi. Ah, shwari baba, uko vizuri. Wewe Simba nini wewe jamaa? Ah, mna mimi Yanga, mnaweza kuongelea sasa ni ya Yanga ilivyo pale Yanga. Hizo ni story unajua. Kwa unaweza kuanzia familia, unaweza kuanzia occupation, unaweza kuanzia popote pale ili mnaweza kutoka na mtu jinsi alivyo na jinsi ulivyo muhimu. Sawa? Baadaye sasa unatakiwa urudi kwenye transition sasa ili uweze kujua, kwa sababu lengo unapoenda kukutana na mtu ni kujenga naye mahusiano, akujue, umfahamu. Lakini mkiondoka pale ajue wewe unafanya nini na awe interested na wewe, afu uondoke eneo hilo. Sio kumwambia biashara, lengo lako uchukue namba yake ya simu na mconnect. Sio pale point yako. Kwa unachokifanya nini pale? Unamuuliza by the way, umeshajua kuhusu familia yake, sasa umeshajua kuhusu recreation yake, alafu unakuja by the way, by the way yani, unaweza kusema kuna maswali ya direct, by the way, umeshawahi kufikiria kujiongezea kipato nje na shughuli ambazo unazifanya?
Ndio.
Ndio, sio hivyo? Wewe anasema ndio. Ah, okay, ushawahi kufikiria kufanya nini? Mtu anasema, sio pale point yangu. Alafu baadaye unafanya transition sasa. Sasa hii sehemu ya muhimu. Ah, bana, by the way, mimi nimepartner na kampuni kubwa sana ya Kimarekani ambapo tunafungua kwa spidi sana hapa Dar es Salaam, Tanzania. Tuko tunatafuta watu ambao ni waelewa, ambao wako very open minded, ambao wanatamani sana kujiongezea kipato bila kuathiri shughuli zao. Ila kwa sababu kuna vitu vya kuona, kujielimisha na kudemonstrate. Niandike namba yako ya simu hapa. One day naweza nikakupigia simu, nikakaa na wewe nikakueducate. Maybe inaweza kitu ambacho kikakufaa au kisikufai. Maana yake hiyo ni mtu anasema okay, mnafanya nini? Ah, kama nilivyokuambia kuna vitu vya kuona na kujielimisha. Nikuelezea sasa hivi tuweze kuelewa. Ningependa nikae na wewe nikudemonstrate, uweze kupata vizuri. Niandike tu namba yako ya simu, naweza nikakutumia information nikakupigia. Maana yake huyo mtu anaandika namba yako ya simu. Akiandika namba yako ya simu, unakuja kwenye daftari lako la orodha, unakuja kumwandika huku. Ukimwandika sasa ile sehemu uliyoachia unasema nilikutana naye kanisani, ni fundi seremala. Umenipata? Inakuwa kwako umeandika sasa kwa sababu ile ni orodha yako. Lakini baada ya hapo unamtumia message. Hello Juma, salama, ni mimi Mwijage, tulionana kanisani. Nimefurahi sana kuongea kukutana na wewe siku ya leo. Unamtumia ujumbe au can I fly ni save, anakusave. Maana yake umemuongeza katika orodha yako. Lakini kumbuka yule mtu mlipoachana ameona kabisa kwamba wewe unafanya kitu fulani ambacho kiko interested na wewe. Obviously umemwachia swali fulani ambalo hajui, hajalijibu. Kwa hiyo atajikuta siku moja anakupigia tu, "Hello, ndio mama. Uliniambia siku ile kitu fulani." Kwa hiyo inakuwaje sasa? Yaani sijaelewa. Au siku nyingine wewe umekaa wewe mwenyewe ukampigia simu, unajibu, unakumbuka tulikaa sehemu fulani. Ukasema kuna kujiongeza kipato. Ulikuwa serious siku ile? Sema ndio nilikuwa niko serious mama. Okay, sawa. Unaweza ukapata na watu tukaonana Mwalimu House labda siku ya Alhamisi au tukaonana nyumbani kwako sehemu fulani, unaenda unamuita unafanyia presentation. Kwa hiyo umemfanyia prospecting. Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili unaweza kumuuliza. Okay? Ukasema ukamuuliza kwamba ulishawahi kujifikiria kuanza biashara kwa muda wako wa ziada? Umenipata? Atasema ndio au hapana. Akisema ndio, kama akisema ndio ni mimi ninayo, unafanya biashara gani? Unamsikiliza. Baada ya hapo Unamwambia sasa, mimi nimepartner na kampuni kubwa ya Kimarekani ambapo tunafungua kwa spidi kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo tupo tunatafuta watu ambao ni waelewa, ambao wanapenda kujiongezea kipato bila kuathiri shughuli yao. Inaweza hichi kitu kinaweza kikufaa au kisikufaa. Lakini kwa sababu kuna vitu vya kuona na kujielimisha, niandikie namba yako ya simu hapa, naweza nikakutumia information tukakaa chini nikakueducate. Maybe ni kitu ambacho kinaweza kikufaa au sikuahidi chochote. Unapata. Kwa hiyo hilo ni swali la moja kwa moja au ni mawili yamo humo kwenye hichi kitabu. Lakini vile vile sometimes unaweza kumuuliza mtu swali ambalo sio la moja kwa moja. Swali la kinyume. Mambo yale yale ya kwanza. Lakini hapa swali utakalo kumuuliza huyo mtu, unamwambia, by the way, yani mimi nafanya kazi, nimepata na kampuni kubwa ya Kimarekani ambapo tunafungua kwa spidi kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo tunatafuta watu ambao ni waelewa, ambao wanapenda kujiongezea kipato bila kuathiri shughuli zao. Nimevutiwa sana wewe uko smart, lakini ni mtu mzima na wakana unafahamu vijana watu wote ambao wanatamani kujiongezea kipato. Kama vile simtarget yeye, lakini nimemtarget mtu mwingine. Mtu ambaye yuko interested anasema tu, kwa hiyo mnafanya nini? So nilipata point yako. Kwa hiyo namwambia nipe namba yako ya simu. Sawa. Nitakutumia information na nitakupigia simu tukae chini nikuelimishe, kwa sababu ni kazi kukuelezea sasa hivi hapa. Kwa hivyo ndio naofanya kukuza watu.
Naongea na mtu.
Tayari.